Akiomba msamaha, unamwona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, alienda kwa, amefika mpaka kwa
Sawa sawa.
mzee Apson, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli, lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa, baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumwona, ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe. Sincerely, nimemsamehe kabisa, na ameeleza yaliyokuwa yanamsibu, lakini pia ameeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhubiri, wengine wako kwenye chama, lakini nimesema yote tunasamehe. Huyu bado ni kijana mdogo, ana future nzuri katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nimemsamehe na Mungu amsaidie katika shughuli zake, akafanya kazi zake vizuri, akalee mke wake na familia yake, akakitumikie chama, akawatumikie wananchi wa jimbo lake.
Na amani.
Ulikuwa huna amani? Kwa nini ulikuwa huna amani? Yaani sasa moyo unajisikia raha.
Eh, kabisa tutaenda kulala kabisa sasa.
Usingizi ulikuwa hauji vizuri.
Kabisa, ukiamka saa 8 usingizi hamna, ndio unabidi kuandika andika.
Haya bwana, Mungu akujalie. Mungu akutunze akakusimamie.
Amina.
Alafu unaomba na kusali pia, unaomba Mungu. Mke wako anasali sana. Na wewe unasali. Msalimie mke wako.
Sawa, nafikisha salamu.
Haya, Mungu akubariki.
Asante, asante sana.
Haya, asante sana. Haya bwana.